Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Toxic Lyrikali, Jeshi Jinga na Patelo. So majuzi Toxic Lyrikali aliingia Instagram live akasema that mtu asitry kumuadvise kama hana makilo ama ukipenda machain. Akaendelea na akasema that mse anaweza muadvise ni Patelo pekee cause Patelo ako na machain. But pia akasema that Patelo haezi muadvise kimziki, labda amuadvise kimaisha. So kama kawa Patelo ni mse wa kubanja mob, akaamua kuendea hiyo wave ya akareply akasema that Toxic hawayuko ligi moja na that Patelo hawezi advise Toxic. Then akasema that Toxic anavaa minyo then anaziita makilo. So after hiyo story, Jeshi Jinga wakaamua kureply on behalf of Toxic. Wakaambia Patelo that hizo machain za Toxic anaziita minyo, at least ni Toxic amejibaia. And pia Jeshi Jinga wakasema that Patelo aheshimu Toxic na pia Patelo awache kiherehere mob that wase wako na doa wananga riba mob. Hebu tucheki hii vida.
Nakwambia Patelo kitu moja. Unaona wasanii wenye umejaribu kudiss walai jo, cheki, cheza chini. Toxic kitu ya kwanza. Hebu tutuminyoto Toxic kwanza. Unaona kitu kaa hii? Heri kitu kaa hii nimejibaia bro. Kuliko kitu wenyewe naringa na kitu sijui yenyewe sweat yake imetoka wapi. Nilisikia wezi advice juu uko na pesa, lakini advice kuangi za pesa peke yake. Watu wako na pesa wananga prrr.
Ya Jeshi Jinga pia wakashow Patelo awache kudiss wasanii wa grao na pia apunguze idea mingi za mashosho. Ya walikuwa na maanisha D ni mshosho. Hebu tucheki hii vida pia.
Moja wewe, unadis wasanii wa ground na wewe ati hakuna kitu umeachieve isipokuwa
Unadis wasanii kwanza, cheki. Acha nikwambie kitu moja. Cheki. Uko na idea mingi sana za mashosho, lakini si tuko na idea za wanaume.
bana. Unaambia nani? Eno pigwe huyo mwenye anadisisa.
Patelo kudinywa, Patelo kudinywa.
Hey, Jeshi Jinga wako na maubaya, ni kama wanataka kolabo ya Toxic. But anyway, nowadays topic ni Toxic manze. Akikumention kiasi tu unaifanya inakuwa clout. Ya hata sometime back unakumbuka Kasabos. Kasabos ni yule msee ufanyanga ma freestyle kwa mavijana huko mtaani. Ya aliamuanga kupiga clout na Toxic Lyrikali. But anyway, story for another day. Hata mimi niko hapa na shoot content ya Toxic. But anyway, he is the hottest artist kwa scene na sijui mbona hana kompe manze. Unajua most of the time kuna kuanga na kompe ya wasanii huko top. Sijui kama ni vile style yake ni unique ama kitu kama hiyo. Ya otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.